الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimina wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu watazamaji, karibuni tena katika darsa ya kukumbushana, kupatiana mauidha na durusi. Juzi tuliahidi kwamba tutakaporudi tena tutazungumzia nini tufanye katika hali ya kujikinga na hii COVID-19 coronavirus. Moja kwa moja tutazungumzia mambo kama saba, lakini jambo la mwanzo ni tuwe na imani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, imani ya kwamba Allah ndo ametuumba sisi, Mwenyezi Mungu ndo ameumba mbingu na ardhi na kila kitu katika dunia hii. Allah ndo anatasarrafu mambo yote vile namna anavyotaka. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye ndani yake, katika mikono yake kuna ufalme, ndo malikul muluki wa kila kitu, ufalme wa mbingu na ardhi. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Tukishakuwa na hiyo imani kwamba Allah kwa kadari yake na mitihani yake ndo ameleta hayo maradhi ya coronavirus, na Mwenyezi Mungu akipenda atayaondoa mara moja, na Allah akipenda dawa yake itapatikana. Kwa tuwe na imani hiyo, na faida ya imani ni kubwa mno kwa Allah. Kuna faida nyingi ya imani, lakini imani ikishakosekana, ile hofu inaingia, mambo yanaharibika. Tuwe na imani ndugu zanguni, Allah ndo ameleta na Mwenyezi Mungu ndo atakayeondoa. Tizama faida ya imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, na imekuwa ni haki kwetu sisi kuwanusuru watu wenye sifa ya imani na kuwakinga na balaa, kuwakinga na maradhi kama haya. Kama utaamini ukawa na subira muhtasiba, unatarajia kutoka kwa Allah. Wa qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Waambie Muhammad, hakuna kitakachotupata sisi isipokuwa ni kile tulichoandikiwa na Allah, na kwa Mwenyezi Mungu wamtawakali, wamtegemee Mwenyezi Mungu katika kwa mambo yao, watu wenye sifa ya imani. Imani. Hasa Allah anasema wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, imekuwa haki kwetu sisi kuwanusuru watu wenye sifa ya imani. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Inna Allaha yudafi'u, Mungu anawanusuru na anawakinga, anawatetea watu alladhina amanu, watu walioamini. Mungu hapendi kila mwenye kibri, mwenye majigambo. Imani ndugu zangu, kwamba ukicheka wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu amata wa ahya, mtu akicheka katika dunia amepatiwa furaha hiyo na Mwenyezi Mungu, akilia huzuni na musiba amepatiwa na Allah. Mungu ndiye mwenye kupatia watu wahai na kifo. Tena Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan min dhakari au untha wa huwa mu'minu falanuhiyannahu hayatan tayyiba, atakayefanya matendo mema mwanaume au mwanamke akiwa na sifa moja ya imani, Allah anasema tutampatia maisha mazuri duniani, hayatan tayyiba, wala najziyanahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Maisha mazuri duniani, utakuwa na afya, utakuwa una neema za Allah, Allah atakuweka mbali na maradhi. Sasa opposite yake nini? Kukosa imani ni ile hofu inaingia katika moyo. Mtu unakuwa ukilala psychological umeshakuwa affected, unaota corona tu, na media zinachangia. Ukiangalia TV, radio, ukifungua kwa TV asubuhi mpaka jioni yanazungumzwa mambo ya corona tu. Sasa baada ya kuangalia hofu inaingia katika moyo, ndio ukishakosa imani basi unakuwa unaogopa hata kutoka nje ya nyumba. Ndugu zanguni, kuna watoleni mfano, kuna watu wanakufa na maradhi mengine sio corona. Allah akishaandika na kadari, huyu mtu atakufa, atakufa tu, huwezi ukakimbia.
Kifo. Allah anasema qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim, waambie hata kama mtakuwa katika majumba yenu itawadhihirikia na kuwapata wale ambao walioandikiwa kifo katika majumba yao. Ainama takunu yudrikukumul mautu walau kuntum fi buyutin mushayyada, maneno ya Allah. Kuna watu wanakufa na kansa barabarani, accident, typhoid, malaria, mtu anaweza kufa na ugonjwa mwingine. Sasa hii corona, anasema tuwe na imani kwamba hata wale waliokuwa na maradhi haya walikuwa wanajikinga pia, walikuwa wanachukua protection, wanajikinga, lakini qadari Mungu amewaandikia wamepatwa na maradhi. Sasa tuwa kwanza ya jambo la mwanzo katika hali ya kujikinga, tuwe na imani kwamba Mungu ndo ameyaleta haya maradhi na Mwenyezi Mungu ndo sisi ni waja wake, ndo anayeturuzuku na kutukinga. Tumwombe Allah tukinge na hayo maradhi, na Mungu akipenda atayaondoa hayo maradhi. Jambo la pili katika hali ya kujikinga, tukithirisha kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ni dua na dhikra alikuwa akisoma Nabii Yunus alayhi wa ala nabina salatu wassalam, wakati amemezwa na samaki. Nani atakayemuokoa katika tumbo la samaki? Amemezwa na samaki, fataqamahu alhutu wa huwa mulim. Basi akawa anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na tija nini? Jawabu lake nini? Allah anasema fastajabna lahu, tukamwitikia Nabii Yunus dua yake, fanajainahu minal ghammi, tukamuokoa tukamuondoa katika ile dhiki aliyokuwa nayo wakati ule. Wakadhalika nunji mu'minina, na hivyo ndivyo tunawaokoa na kuwanusuru mu'minina. Kwa tukithirisha kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, tukiwa na nia na kuomba dua, maanake ndani yake kuna dhikrullah, kuna dua na kuna ndani yake kuna tauhidi. Tukiwa na nia na kumwomba Allah aondoe haya maradhi. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anasema lam yad'u biha rajul fi shay'in, mtu hajaomba kwa hiyo dua, mtu yeyote akaomba kwa hiyo dua la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin qatu illa istajaba Allahu du'aahu. Ukimwomba Allah kwa jambo lako lolote kwa hii dua ya Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Allah anakuitikia na kujibu katika dua yako. Jambo la pili katika jambo la kufanya kujikinga na haya ma COVID-19. Uthman ibn Affan anasema, anapokea hadithi anasema, samitu Rasulullah, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake akisema, mtu atakayesema asubuhi na jioni ukasema bismillahi alladhi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, asema hakuna faj'atul balaa, ile balaa ya ghafla itakayokupata. Ukisema jioni, usiku mzima Mungu anakulinda, Mungu anakukinga na balaa na maradhi na shari yoyote mpaka asubuhi. Na atakayezungumza asubuhi, lam tusibuhu alfaj'atul balaa hatta yumsiya. Ukizungumza asubuhi hakuna balaa ya ghafla itakayokupata mpaka jioni. Tuseme ndugu zangu watazamaji, bismillahi alladhi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Asubuhi na jioni Mungu atatukinga na haya maradhi COVID-19. Jambo la tatu, kuhifadhi muhafadhatu ala dua ya khuruji min almanzil, kuhifadhi dua ya kutoka nyumbani. Dua ya kutoka nyumbani, Mtume anatufundisha anasema, wakati unatoka nyumbani sema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Ukishazungumza hayo maneno tu wakati unatoka nyumbani, anasema yuqalu hinaidi, mtu anasema wakati huo hudita, yule aliyosema maneno hayo umeongozwa, wakufita na umetoshelezwa, waukita na umehifadhiwa huko katika insurance ya Allah. Mungu anakufanyia, anakupatia hima, anakuhifadhi, anakukinga na balaa na maradhi kama hayo maradhi mabaya. Hayo maneno. Jambo lingine la kufanya, tukithirishe dua. Dua, watukufu watazamaji, ndo silahu mumin, silaha ya mumin, kumwomba Allah. Tena Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema inna duaa yanfa'u, dua inaleta manufaa mimma nazala, katika balaa iliyopo ukimwomba Allah, Mungu anaondoa. Kuna maradhi ya hii COVID-19, tumuombe Allah dua, ya Rabbi ondoa maradhi. Mungu atatuitikia dua na Mwenyezi Mungu ataondoa haya maradhi. Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitakujibuni. Dua. Wa mimma lam yanzil, na katika mambo ambayo hayapo, fa alaikum ibadullahi bidua, shikamaneni na dua kumwomba Allah.
Kama hakuna mvua, ukimwomba Allah Mungu analeta mvua. Kama unataka riziki, muombe Mungu atakupatia riziki. Kwa tukithirishe umuhimu wa kufanya nini? Dua, kuomba Allah. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa mali wa ahli. Hizi ni dua maathuri Mtume alikuwa akiomba. Dua nyingine, Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun wal judhan wa min sayyi al-asqami. Sayyi al-asqami maana yake na maradhi yote mabaya. Mtume akiomba, mimi na wewe hatutaki kuomba. Kila wakati katika swala hii Mtume anaomba dua, lakini wengi wetu wanaomba wakati wa shida tu. Natakikana iwe ni ada, system yako, unaomba dua hii. La mwisho la kufanya ni sanaiul ma'ruf, watu wafanye mema. Angalieni fukara, fanya ihsani, toa sadaqa, angalieni maskini, mayatima, angalieni watu wajane, wasaidieni. Mtu anayefanya mema, Mtume anasema sanaiul ma'ruf taqi masari asui wal afati wal halakati. Anasema anayefanya mema kwa watu, ihsani, anasema inamuepusha na mwisho mbaya na kifo kibaya. Mtu anayefanya mema na mazuri kwa watu, anasema wal afati, na vifo vibaya, wal halakati, na maangamio, Mungu anamuepusha yule anayefanya mema. Lingine, qiyamu laili, alaikum biqiyami laili. Katika faida za qiyamu laili, bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema wa mataradatu liddahi anil jasad, inafukuza maradhi katika mwili. Qiyamu laili, unaamka saa 9 saa 8 usiku unaswali, unamuomba Allah. Ila qiyamu laili inaondoa maradhi katika mwili. Lingine, kuchukua ile asbabu almadi. Asbabu almadi ni vile tunavyoambiwa na madaktari, osha mkono, vaa maski, usikurubiane na watu. Hii pia ni katika sababu almadi. Na ukiwa na nia na imani na kumwomba Allah kuepusha na maradhi kama hayo, ambayo ni maradhi imekuwa ni janga kubwa katika ulimwengu. La mwisho lingine, kufanya istighfar, kuomba istighfar kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala, watu wa Nabii Yunus wakati adhabu inakuja, Allah anasema lama amanu kashafna anhum al'adhab al-khizi. Na hii ni moja katika faida ya imani, walipokuwa wameamini Allah kawaondolea adhabu yenye kufedhehesha fil hayati dunia, katika maisha ya dunia, wamata'nahum ila hin, Mungu akawapatia starehe mpaka katika muda aliyoupenda yeye mwenyewe Allah katika maisha ya dunia. Kwa imani ina faida nyingi, na istighfaru inaondoa maradhi, istighfaru inaleta mvua, inaleta baraka, inaleta riziki, inaleta watoto kwa mtu ambaye hana mtoto. Tukithirisha kufanya istighfaru na kumwomba Allah, na watu watoe sadaka, wasaidie fukara na maskini na mayatima na watu wenye haja. Alhasil, na tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na haya maradhi COVID-19. Namuomba Allah mimi na nyinyi atuepushe na maradhi kama haya, na atupe afya na siha na umri, atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye baraka, mwezi wenye khairi nyingi. Kwa haya niliyozungumza, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.